Ehe.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Vivyo hivyo Yesu alikuwa anafundisha na parables na mifano. Anasema kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo Yesu hana budi kuinuliwa. Hii hawezi kuelewa mpaka urudi kwa Musa.
Kwa Musa.
Ukirudi kwa Musa.
444454 ukiwa nami Shuaib Ali. Iqra FM. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salim Ali Ababa
Waalaikum salam. Naam, sema nami.
wewe shabiki na kara Mungu wa Kayole Chapter.
Naam, naam.
Mimi ninauliza swali hivi.
Ndio.
Wakati Ismail na ufuato na huyu Sheikh Jamani wa Mustafa wa Tara.
Naam.
Last Monday part 3.
Naam, naam, sikupata vizuri.
Mimi nasema
Ndio.
last Monday part 3 alikuwa na kipindi ndefu ile inaenda na msimu ya saa hii tunaelekea katika Eid Adha.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Ilikuwa ni watusomeshe tuelezee ndani ya mzima kwa ajili ya Isaka na Ibrahim.
Aha. Naam, naam.
Hapo tulikuwa tunatarajia last Monday.
Aha.
Ilikuja hapo nzuri, hiyo ilikuwa inaeleza vile Uislamu ulianza, vile pale
Naam, usijali inshallah.
salama tukalianzisha Uislamu.
Kabisa. Ah, naam, usiwe na
Sasa ile kipindi hawa wakina na Mustafa walikuwa kwa sababu tuko na kipindi.
na naam, usiwe na wasiwasi, utapokea kipindi hiyo muda usiokuwa mrefu. Usiwe na wasiwasi, zidi kutegea Iqra FM. Kipindi hiyo kuna vipindi mingi ambazo zinakuja, wataweza kuzungumzia Eid al-Adha na mambo kama hayo. Basi usiwe na wasiwasi, tegea tegea tu Iqra FM, utajuzwa kuhusiana na mada kama hiyo. Lakini hivi sasa tunataka inshallah maswali ndani ya mada. Tafadhali tuweze kuelewana na tutie amri tuulize maswali ndani ya mada, kwa sababu ukiuliza yule shekhe swali ambalo labda hata haliingiani na mada hili, hajaliandaa, alafu kuja ajibu vingine, alafu wewe utafsiri vingine tena, alafu sasa tutaleta tena balaa. Tafadhali tuepukane na hayo, tuulize maswali ndani ya mada inshallah. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Naitwa Haron.
Naam Harun.
Na maswali matatu.
Naam.
Swali ya kwanza linatokana kwa Matthew
Naam.
17:22.
Matthew 17:22.
Yesu mwenyewe ana predict kifo chake na atafufuka siku ya tatu. Sasa anauliza,
Ndio.
Yesu alikosea ama ilikuwa ilitokea? Swali la pili, John 20:27,
Ndio. John 20:27.
Thomas anaguza alama ya msumari wa mikononi mwa Yesu.
Aha. Naam.
Unaona?
Mhm.
Sasa anauliza hizo alama zilisababisha kama kweli hakusulubiwa, na tunaona Thomas anaguza alama za msumari mikononi mwa Yesu.
Ndio. Haya. Naam.
Swali la mwisho, Matthew 28:7.
Ndio. Matthew 28:7.
Mbona malaika anazungumzia kifo cha Yesu?
Aha, sawa sawa.
Msaidie hapo.
Haya, shukrani sana Haron pale kwa swali lako. Utaweza kujibiwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Zidi kutegea tegea inshallah katika 95.0 Iqra FM utaweza kupata jibu lako baada ya muda usiokuwa mrefu. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM. Samahani, huyo katoweka. Usife moyo, rejea tena, maana tunakutegea tegea hapa ikiwa katika dakika 11 baada ya saa 5 msikilizaji. Iqra FM, halo.
Halo, halo, ni
Naam.
ongeza kipindi.
Ndio.
Leo mmegonga ndipo leo.
Aha.
Ndio, kwa kweli hiyo dini ya Ukristo ni tochi ya kumulika mwangaza ambayo ni
Shukran. Naam. Aha.
Asante.
Shukran sana kwa hiyo ndugu yetu anapiga simu, anasema mimi napiga tu ili niweze kupongeza kipindi. Anasema kipindi kweli hii leo kimegonga ndipo. Shukran sana kwa maoni yako. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum Ali.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Wasalimia walimu wetu.
Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yusuf Wambugu alituwakilisha.
Na alituwakilisha wallahi vizuri sana.
Naam.
Jaza yake atalipwa na Mwenyezi Mungu.
Amin.
Aha.
Amen.
Swali, katika mujibu wa Biblia,
Naam.
Yesu alisulubiwa,
Ndio.
na lengo ya watu walisulubisha Yesu
Ndio.
ilikuwa ni nini na walikuwa wanataka nini?
Aha.
Sawa, shukrani.
Shukran sana kwa hiyo, utajibiwa pia wewe baada ya muda usiokuwa mrefu. Zidi kutegea tegea 95.0. Anasema hapa natoka Kisii, jina langu ni Deno. Alafu anauliza habari zenu, anasema salama. Alafu anasema Yesu alikufa, anasema soma Yohana 19 yote, yani Yohana 19 kuanzia mwanzo hadi mwisho. Anasema Yesu kweli alikufa.
Hata tusome gazeti huyo.
Shukrani sana Deno kutoka Kisii, utajibiwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Hapa anasema salamu alaikum Shuaib anasema kipindi kizuri sana mashallah, lakini nataka kuuliza Yusuf, Kayafa ni nini? Sijui ilisemwa vipi, sasa haelewi ni nini. Nataka kulijua. Anasema naitwa Zuleikha. Naam, sema nami msikilizaji. Iqra FM, halo.
Halo?
Halo Iqra FM.
Nasema hivi,
Naam.
wakati ule maandiko inasema hiyo ya Korani inasema ati Yesu alibabaishi, Wayahudi walibabaishi kwa mtu mwingine. Ilikuwa nini sababu hata Korani iliandikwa miaka 600 after Bible? Kwani Yesu alikufa na akarudi tena akaishi?
Aha.
Alafu wakati ule maandiko inasema nani, Maria Magdalena hapo kwa John.
Ndio. Ndio.
John alisema Maria kwa sababu Maria alikuwa ametolewa mapepo na Yesu.
Mhm.
Alafu pia nani Luke alikuwa naye anataka kuonyesha pia wanawake ni watu. Na Mathayo naye alikuwa Myahudi, aliandika tu kulingana na sheria zao za Wayahudi. Kwa hivyo hapo kuna maandiko hayaeleweki.
Mhm.
Hao walimu hawaelewi na maandiko, wanafundisha kweli, lakini kuna mahali wanaanguka.
Mhm. Mhm. Shukrani sana kwa hiyo, maana kila mtu ana maoni. Hiyo ilikuwa ni maoni yake pale, anasema kwamba kulingana na yeye maandiko yale hayamaanishi vile mliyasema, kulingana na yeye. Basi mambo ndo hayo, lakini yatazingatiwa zaidi na mashehe wetu wakiongozwa na Yusuf Wambugu akiwakilisha watu wa Makongeni pale. Bila shaka ataweza kuyaeleza tena kwa kina ili mupate kuelewa gani ndo gani. Mambo ndo hayo msikilizaji, imekatika dakika 14 baada ya saa 5 msikilizaji, na nikizidi kupokea maswali yenu ndani ya 95, lakini nataka yaweze kuangaziwa zote. Kwa hivyo maswali yakiwa mingi, labda mashehe yetu zingine hawataziangazia. Kwa hivyo tuweze kuwapatia maswali haya kwanza wayaziangazie, alafu inshallah zingine tukiwa na muda tutazidi kuzipokea. Naam, Sheikh Yusuf, tafadhali.
Naam, nashukuru. Kwanza nashukuru kwa ndugu Harun leo amerudi katika mada na ameuliza maswali katika mada, na ameuliza maswali ambayo yanaweza kuwa ni elimu kwa wengi. Swali la kwanza amesema katika Mathayo 17:22 Yesu alipredict kifo chake na akasema atakaa siku tatu. Sasa sijui hapa Ustadhi Muhammad katika hili swali la Harun anasema Yesu alipredict kifo chake na atakaa siku tatu alafu atafufuka. Sijui una yapi ya kusema?
Kwanza kila kitu ambacho kinaandikwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu yanatakiwa ni kitu ambacho kina uhakika ambao haupingamani na andiko lingine.
Naam.
Na popote katika andiko likionekana kwamba hili linapingana na lile, basi ushahidi huo unakuwa si ushahidi wa kushikiliwa tena.
Naam. Kabisa.
Kama andiko alilolitoa umeliandika pale, soma hiyo andiko alafu
17:22
17:22
Yohana
Yohana.
17:22 Yohana 17:22
Nafikiri Bwana Aaron fuatilia vizuri, kwa sababu
anauliza kama Yesu alikosea.
kama Yesu alikosea au ni nani aliyekosea. Aha.
17:22 Yohana.
Aha.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wakamilifu katika umoja.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Nilikuwa nataka tu ilisome andiko hilo makusudi ili uweze kujua mtu anatoa andiko Kwa ili aonekane tu yuko sawa, lakini andiko anazozitoa zenyewe
Amekosea.
Hakuna,
Haiko katika hii mada.
hakuna kitu ambacho anazitoa.
iko nje ya mada.
Umeona eh? Kwa hivyo wapi Yesu ana predict kifo chake, au Yesu anasema kwamba mimi nakuja kufa kwa hili na hili?
Naam. Naam.
Hamna. Ndio maana nikasema pale andiko lililotoa waandishi na Mafarisayo walipomuuliza Yesu, tupe ishara. Yesu aliwapatia ishara ya kwamba yeye hawezi kufa, lakini wale wakashikana na wale waganga wakachoma zile, wakapatiwa 34,000 ili waweze kuficha ukweli, ili zile zingine ambazo ni za uongo ziweze kudhibiti.
Naam.
Kudhibiti.
Yesu hajawahi kupredict kifo chake.
Tunapo pia zidi kumsaidia huyu Harun, ikiwa itakuja predict, ina shaka, itakuwa ina shaka, yani ikiwa akipredict kunaingia shaka ndani yake, na chochote chenye shaka hakina manufaa, hatuwezi kufuata.
Ndio. Aha. Haina shaka. Ikikuwa na shaka hakuna manufaa.
Kwa mfano, wacha tumsaidie kwa sababu ye mwenyewe amenukua andiko ambalo halipo ndani ya mada 16:21 Mathayo.
Sio. Ndio.
Sikiliza vizuri Bwana Harun, nadhani unatufuatilia vizuri. Andiko ulilofaa kuleta ni kama hili 16:21.
16:21.
Naam.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. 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 Ehe. Unaona hapa katika predict ambayo angetoa Yesu anasema imempasa kupata mateso na kuuawa na siku ya tatu, on the third day, kufufuka. Ina maana ukimantic, Yesu anakaa kaburini siku ngapi?
Siku mbili.
Mbili.
Siku mbili, ya tatu afanye nini?
Afufuke.
Afufuke.
Afufuke. Sasa kwa nini hatukubaliani na hili? Kwa sababu Yesu anarudia yale yale maneno katika Marko 8:31.
Marko 8:31.
31. Naam.
Marko 8:31 inasema hivi: akaanza kuwafundisha kwamba
Naam. Inasema nini? Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa
imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi
mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi
na kukataliwa na wazee wa kuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu
na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu.
kufufuka.
Ina maana hii kwa mujibu wa Marko, siku tatu kaburini, ya nne afanye nini?
Afufuke.
Na ile nyingine mbili kaburini, ya tatu afanye nini?
Afufuke.
Afufuke.
Sasa ikiwa hizi amepredict lakini zote zinahitilafiana, tufanye nini? Ndio Qur'ani inatuletea ushahidi, inasema wale ambao wanaohitilafiana katika hakika hili la kumuua Nabii Isa wamo katika shaka.
Na
So ukisikia mtu ameleta ushahidi wa kifo cha Yesu, lazima kutakuwa na shaka ndani yake. Huyo anasema Yesu atakaa kaburini siku tatu, siku mbili, ya tatu afufuke.
ndio.
Huyo anasema siku tatu, ya nne afufuke.
Afufuke.
So lazima kuwe na shaka kama kutatokea kitu kinachodhihirisha kifo cha Yesu, lazima kitakuwa na shaka. Na ukipeleka kama hizi hata katika koti letu, ila hata jaji anafutilia hii kesi kwa kukosa ushahidi.
Unafukuzwa sana. Alafu inakuwa na shaka kwa sababu siku zinapitana, kwa sababu sio mipango ya Mungu, ni ya wanadamu.
Naam. Naam.
Mpango ya Mungu lazima iweze kupitana hata siku moja. Akisema ni hivi ni vile.
Itakwenda na mwelekeo mmoja. Tena akauliza kwa nini Yesu alipatikana na alama za misumari katika Yohana 20:27.
Aha.
Ndio.
Katika Yohana 20:27 kwanza, hizi ni habari ambazo wanafunzi wanazipokea pale walipomwona Yesu, lakini wengi walikuwa wanajua kwamba wao hawamuoni Yesu bali wanaona roho.
Roho.
Ndio maana Yesu katika kuelezea kwake akawa anawaambia, nishikeni shikeni muone ya kwamba roho haina mifupa wala nyama.
Kumbe sio kwamba wanamshika waone alama, wanamshika waone ni mwili wake.
Umeona? Uone mwili wake ambaye ni roho na nyama.
Naam.
Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo unajua katika kifo cha msalaba ama habari za msalaba ni kama movie.
Naam. Naam. Naam.
Movie inakuwa most of the time ni fictional na characters wanakuwa fictional, hawakui real.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hizi ni vitu ambavyo vimewekwa katika style ili watu waweze kupata picture ya kuweza kuelezea kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa vile, lakini hakuna yoyote reality ambayo ilikuwa, wala hakuna siku Yesu aliwahi kusema baada ya mimi kufufuka nitawatokea nikiwa na shimo mkononi.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna kitu kama hicho, ama shimo miguuni.
Naam.
Na pale wanasema Yesu alipokuwa katika msalaba, alipochomwa, damu zilianza kutoka wakati ameshakufa.
Naam.
Sasa mtu aliyokuwa maiti tena anatokaje damu? Hizi ni vitu ambavyo wanajaribu kufikiria namna ni za kutengeneza zote.
Ni vitu za kutegeza tegeza. Naam, alafu katika hili napenda nifafanue zaidi katika Mathayo 28:7 akasema bona malaika walishuhudia akasema amefufuka. Hawa malaika walikuwa ni waongo. Sasa leo napenda msikilizaji, kaa kitako, sikiliza vizuri katika wanaofuatilia hapa Iqra FM kipindi cha dini ya haki. Hapa kwa malaika pana utata mkubwa sana. Hebu kwanza napenda Saidi utagulie Mathayo 28:1. Amesema paka 7, yeye alisema 28:7. Nataka nimuoneshe paka pale kaburini hakuna ushahidi wa kutosha. Na hii kesi ikipelekwa kotini hata hapa petu Kenya, hakuna wakili ataikubali ama jaji. Soma.
Unajua kuna pasta wa Kenya alishawahi kupeleka kesi Hague.
Naam.
Akasema wale waliomuua Yesu washtakiwe.
Naam.
Kesi hiyo mpaka leo haijawahi kufuatiliwa kwa sababu haina ushahidi.
Haijasimamishwa. Naam.
Kila kitu kinapingana.
Naam, soma.
Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingisha lile jiwe akalikalia.
Ndio. Aha. Ndio. Kwanza, pointi ya kwanza katika Mathayo, walikuta malaika wa Bwana ameondoa jiwe tena amelikalia, yuko pale nje. Ndiye anayetoa huu ushahidi katika 7 anayosema Yesu amefufuka, sawa? Na lakini kina Mariamu walimkuta huyu malaika amebigirisha jiwe alafu amelikalia, yuko nje, kwa mujibu wa Mathayo 28:1 mpaka 5. Hebu tuulize kwa mujibu wa Marko, huyu malaika alikuwa wapi? Alikuwa nje ama alikuwa ndani? Marko 16:1.
Marko 16:1.
Ndio.
Marko 16:1.
1. Aha.
Hata sabato ilipokwisha ya kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo, Salome
Aha. Ndio. Ndio. Usisahau katika Mathayo 28:1 walioenda kaburini ni wanawake wawili.
Wawili.
Kwa mujibu wa Marko anasema hapana, hawakuwa wawili, walikuwa watatu. Mushkil na shida na shaka zinaanza mapema kudhihirisha ukweli wa Qur'ani. Ehe.
alinunua manukato apate kwenda kumpaka.
Ndio.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio. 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 Nani? Ehe. Ndio.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limevurungishwa, limeondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Ehe. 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 Wanatazama wanaona jiwe limeondolewa, hakuna malaika amekalia. Wanaona tu jiwe peke yake, tena likubwa mno. Ehe.
Wakaingia kaburini,
Wakaingia ndani ya kaburi.
wakaona kijana.
Kumbe hapa sasa malaika amekuja kwa mfano wa kijana, lakini yuko kaburini ndani. Yule katika Mathayo 28:1 amekalia jiwe, yuko nje.
Amekalia jiwe.
Sasa tutaamini ushahidi wa Marko ama wa Mathayo? Angalia Luka anaharibu kabisa. Luka anasema vipi? Luka 24:1.
Luka 24:1.
So hapa hata hii ni story ya kutekelezwa. Hakuna malaika tutakayeamini hapa, maana mara malaika walimkuta nje, mara walimkuta ndani. Sikiliza, na alikuwa mmoja. Sikiliza Luka anasema walikuwa wangapi? Naam.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
na ukisoma 10 kama alivyosoma Ustadh Muhammad, walikuwa wanawake wengi tofauti na hao wengine.
Wengi.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na mawe na kaburi.
Ndio.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ndio.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hile, tazama, watu wawili walisimama karibu nao.
Ndio. Kumbe hapa sasa Luka anasema hakuwa mtu mmoja, hakuwa kijana, sasa walikuwa wawili. Sasa unashindwa, tutachukua injili ya Mathayo, ya Marko na ya Luka, zote zinahitilafiana na wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu anasema alikuwa malaika mmoja yuko nje, mwingine anasema kijana yuko ndani, mwingine anasema malaika wawili ndani. Sasa tutaamini ipi? Ndio unakuta kwamba hapa hakuna ushahidi. Ndio Qur'ani inasema wale ambao wanaohitilafiana katika hakika hii ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka. Na usahau, sitasoma kwa sasa, we soma ambao uko nyumbani. Yohana 20:1, hakuna cha malaika walipoenda pale.
Maria Magdalene?
Hakuna chochote.
Hakuona malaika wala nini, aliona tu mwili haupo, akatoka bio akaenda akaambia kina Petro. Petro nao akaja wakaona pia hakuna. Akaingia mwanafunzi mwingine wa kando na kina Petro akaona mwili hakuna. Hakukuwa na malaika yoyote wala ushuhuda wa malaika yoyote katika Yohana 21. Kwa hivyo ndugu Harun, nadhani utakuwa umepata somo la nini la kukufaidi. Je, yule ndugu kutoka Jenga yeye alipia amepongeza kipindi na sisi tunasema Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuzidi kutufuatilia. Kuna huyu Muislamu mwingine aliuliza lengo la waliomsulubu Yesu ni nini? Mimi nadhani kwanza hakusulubiwa, lakini lengo la wale waliotaka kumsulubu Yesu, lengo lao lilikuwa gani? Ustadh Muhammad.
Naam, nafikiri lengo hilo ulikuwa umeshalizungumzia pale nyuma kuhusiana na stori za dada yetu, pia anaulizia mambo ya Kayafa nani
Naam. Huyu Kayafa ni nini? Kwanza anauliza ni nini?
Kayafa ni nani?
ni nini eh? Kayafa ni mtu alikuwa ni kiongozi.
Naam.
Nafikiri lengo ilikuwa tu ni kwa ajili ya watu kutomfuata Bwana Yesu, kuhakikisha kwamba watu hawamwamini Bwana Yesu. Watu wengi walikuwa wanafuata mafundisho ya Yesu na nini, ndio maana Kayafa akatoa akasema, badala ya watu hao wote wamfuate Yesu waangamie, inatakiwa afadhali afe mtu mmoja ili hao watu wengine waokoke, ili wasimfuate Bwana Yesu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa lengo tu la kisiasa, na kwa upande mmoja walikuwa wataki Urumi na Uyahudi uje ukawa kitu kimoja kutawaliwa na Warumi katika eneo lao.
Na lengo la kisiasa. Naam. Naam.
Nafikiri yote ilikuwa ni mambo ya kisiasa tu, hakukuwa na hoja kubwa wala mpango yoyote, ni siasa tupu.
Lengo la kumuua Yesu ni siasa. Ni siasa, sio lengo la kidini.
Ndio maana hongo na pesa zikatumika kwa ajili ya kutaka kumuondoa Bwana Yesu. Yesu akawa anatoroka.
Na naeleweka kabisa hilo. Huyu naye Deno kutoka Kisii anasema tusome Yohana 19 kuanzia 1 mpaka mwisho. Yohana 19 tumeisoma ndugu yangu, na katika kusoma kwetu tumepata shaka nyingi. Mojawapo wa shaka niliyopata wakati wa kusoma hii Yohana 19:1 ni katika 19:17 Yohana.
19:17.
Naam.
Inasema akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Ehe. Ehe. Yani nini? Kwa mujibu wa Yohana hii 19 yako inatueleza kwamba Yesu alitoka akajibebea msalaba mpaka Goligotha.
Golgotha
Hakuna mtu yoyote aliyemsaidia. Yesu alibeba msalaba mpaka Goligotha.
mwenyewe.
Hiyo ni Yohana 19:17. Sikiliza Injili ya Marko. Marko anasema nini? Katika Marko 15:25 21.
Marko
15:21.
15:21. 15:21.
Ndiyo.
Inasema hivi, wakamshurutisha
Aha. Wakamsulutisha. Kusulutisha hata sio msaada.
Lazima
Hiyo ni lazima, ni kulazimishwa. Kusulutishwa sio tafadhali. Unajua anasemaga oh, Simeoni alimsaidia Yesu. Hapa si msaada wa kujitolelea. Alilazimishwa. Wakamsulutisha mtu aliyekuwa akitoka mashamba.
Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo,
Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo,
ili auchukue msalaba wake,
ili auchukue msalaba wake.
wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
Kumbe Simeoni Mkirene aliletwa ama alibeba msalaba wa Yesu mpaka wapi?
Golgotha.
Na kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, Yesu alijibebea msalaba mwenyewe mpaka wapi?
Golgotha.
Sasa tutaamini ipi? Ndio unasikia yoyote mnaofuatilia Wakristo, mnaofuatilia andiko lolote mtakalolileta linaohusiana na kifo cha Yesu lazima litakuwa na shaka, na ikiingia shaka sisi tunapiga teke kwa kukosa nini?
Ushahidi.
ushahidi.
Ushahidi. Huyu mwingine ni dada anasema Ustadhi Muhammad, Ustadhi Yusuf na Saidi na Huseini walioko kwa studio kule hawaelewi haya maandiko. Maandiko yako sawa, lakini wao hawaelewi. Nadhani dada yetu wewe ndio hujaelewa, ukae utulie vizuri uweze kwanza kuangalia hizo andiko kama tulivyosema zimejaa shaka ndani yake, utaweza kufahamu zaidi. Nadhani tumempa kibarua katika majibu ya wengine, hapo ataweza kujifaidi. Sijui upande wa studio nyingine kama maswali yapo.
Kuna swali.
Na moja kwa moja Imekatika dakika 30 baada ya saa 5, msikilizaji, ikiwa ni awamu yako tena kuweza kuuliza maswali ama kuchangia mada bila shaka, na tukumbuke kwamba maswali lazima yaje ndani ya mada. Tafadhali maswali yaje ndani ya mada. Iqra FM, halo. Naam, halo Iqra FM.
Kiharo, sijaridhika na swali nimeuliza kuhusu John
Naam.
20:27 ya Thomas kushika alama ya msumari.
Naam. Oh, John 20:27.
Ukisoma hiyo andiko John hapo anakuza alama ya msumari, anakuza alama ya mifupa.
Naam. Haya, shukrani sana kwa hiyo.
Mungu nilikosea, nilitoa andiko ya Matthew 17:22, sio John 22.
Marko 17:22.
Ambayo Yesu anabariki kifo chake, nilitoa Matthew 17:22, sio John 17:22. Ni Matthew.
Ni Matthew.
Matthew 17:22.
Matthew 17:22. Haya, sawa sawa, itaweza kuangaziwa baada ya muda usio mrefu. Mmoja hapa anauliza, anasema tafadhali wasome Mathayo 12 kuanzia verse 39 to 41. Alafu anasema kwamba Jona hakuwa amekufa ndani ya tumbo la nyangumi. Alafu anasema tena siku hizi hazitoshani. Anasema Waweru kutoka Rangers. Kiweza kuuliza swali hilo. Iqra FM, halo.
Hello.
Halo Iqra FM, naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Unaongea Ramadhani kutoka Kiambu Gatanga.
Naam, Ramadhan.
Hakuna swali ya kuuliza hapo, kila kitu kwa right.
Naam.
Lakini kwa sawa leo wamepatikana, hakuna kitu yoyote ambayo hao watu wanaongea kitu iko sawa na ukweli umeonekana wazi.
Naam.
Nashukuru.
Haya, shukrani sana kwa hiyo. Aha. Nikizidi tu kupokea maoni yako msikilizaji katika kipindi cha Dini ya Haki, bila shaka ikiwemo katika dakika 33 baada ya saa 5 msikilizaji. Namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881, ama ukipenda ujumbe mfupi ama SMS 0783444454. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Samahani, ametupa salamu akaondoka hewani. Shukrani sana kwa salamu, lakini rejea tena, namba zangu ziko wazi kabisa ili uweze kusemezana nami. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Kuna swali sijajibiwa jitahidi kuhusu Korani.
Naam.
Inaposema ati tulibabaishiwa mtu mwingine na Yesu hakuuliwa. Sasa mimi nauliza, Yesu alikuwa amekufa na akafufuka na akapaa mbinguni. Sasa hao walikuwa wanaambia Muhammad, alafu sasa ni kama Yesu ako hapo, walikuwa akina nani ama alirudi tena akaishi?
Haya, sawa sawa, moja kwa moja utaangaziwa baada ya muda usio mrefu. Namuona Sheikh Yusuf Paramuni wa studio ananiambia nirejeshe kipaza sauti, anataka kujibu kwa hamu.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf.
La muhimu zaidi kwanza, huyu dada nadhani amejengea hoja kwa sababu anasema kwamba Muhammad amekuja 600 years baada ya Yesu.
Aha. Aha.
Sasa hapa anaposema walibabaishiwa mtu mwingine na kwa imani yake hapo, kwa imani yake Yesu tayari ashakufa na akafufuka, anauliza akaishi. Sasa anauliza alikufa tena ama vipi hii
Alirudi tena au?
ama vipi? Unaona, kwa sababu haiwezekani.
Aha.
Anaona huu ushahidi wa Muhammad, Muhammad ana ushahidi wa kutosha hapa, kwa sababu yeye amekuja, hayo mambo yote yametendeka, na kwa imani yake yeye yale mambo ameamini kweli Yesu kafa hiyo wakati. Sijui unasemaje Ustadh Muhammad?
Nafikiri kwamba nataka nimjibu dada yetu, sio kwamba Yesu alirudi tena kwa mara ya pili, hakuna hilo, ila wale waliokuja wakati ambao walimuona Nabii Muhammad, wakakuja wakamwambia tutakuua wewe kama tulivyomuua Bwana Yesu.
Naam, naam
Kipindi hiko watu wote walikuwa wanajua Bwana Yesu ameuawa kama vile wanavyoamini mpaka leo.
kabisa, kama vile Wakristo wanajua. Naam,
Lakini Nabii Muhammad akateremshiwa Qur'ani akaambiwa kwa wale wanaosema tulimuua, sio kwa wale wanaosema tutamuua.
naam,
Kama ingekuwa inasema tutamuua ni kipindi hiko hapo hapo, lakini tu waliosema tulimuua ndio wanajibiwa zamani kule kwamba hawakumuua.
naam, naam, naam,
Kwamba wao wanafuata dhana tu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Kwa hivyo dada yetu, sio kwamba Yesu alikuwa amekufa alafu akarudi, hapana. Kipindi hiko ambako unaamini alikufa, tayari bado alikuwa hajakufa, aliondoka akiwa mzima hapa duniani.
Naam, so hapa ni kama ulivyotangulia katika mada, ni Mayahudi walikuja wakajidai mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe. Kabisa, ndio
Wanamwambia, wewe Muhammad unajifanya mtume, tutakuua na tukusulubishe kama tulivyoua na tukasulubisha Yesu.
Yesu
Ikabidi malaika wa Mungu akuje,
ateremshe aya ya Qur'ani kumjibu.
akateremka na aya ya Qur'ani, anawaambia hizo ni kashifa.
Ehe.
Yesu hakuuliwa wala hakusulubiwa, bali walifananishiwa, walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Wala hakusulubiwa mtu mwingine. Ehe.
Na ningependa tumpe msaada huyu dada, tumuoneshe katika Biblia kwamba kuna mwingine aliyesulubiwa, sio Yesu.
Aha.
Ni huyu dada na wasikilizaji wengine
Asante sana
Fahamu.
wote hili kwamba kuna mwingine pale. Na Yesu aliweka wazi, alisema sio yeye atasulubiwa katika 3:14 kitabu cha Yohana. Yesu ameweka wazi kabisa.
3:14 Yohana.
Yohana, naam.
Inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Naam. Andiko liko wazi na linasumbua wengi wasiokuwa na elimu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani. Musa akiwa jangwani aliinua nyoka. Tutaangalia ni nyoka hiyo pia, he?
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Vivyo hivyo Yesu alikuwa anafundisha na parables na mifano. Anasema kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo Yesu hana budi kuinuliwa. Hii hawezi kuelewa mpaka urudi kwa Musa.
kwa Musa.
Ukirudi kwa Musa utaelewa vizuri. Kwanza tuangalie aliinua nyoka yupi, ndio tumuelewe Yesu atainuliwa kivipi. Ni Hesabu ngapi? 24. 24:7 ama 28?
28 18.
24.
24:7
Hesabu
Sabu ngoja kidogo tu mwalimu. 24.
7
28, 24:6 hapo 7.
Mungu 24:7.
Naam.
Bado.
Hesabu 28 na ngapi? 28. Lakini ni 24.
28 21.
21.
21 ngapi?
4 hivi.
4.
Na
Bado mwalimu, bado.
24, 21:7.
7.
Yani aha.
Inasema watu wakamwendea Musa, bado sio hiyo mwalimu. Hebu niangalie kwa reference ya
Tutaipata tu tunapoendelea. Ni kwamba inasema yani Mungu Bwana akamwambia Musa, jitengenezee joka la shaba ukaliweke juu ya mti, itakuwa kila atazamaye lile joka hata akiwa mgonjwa atapona.
atapona.
Sawa. Kwa hivyo joka lililoinuliwa pale sio joka lenyewe, lilikuwa duplicate. Joka 21:8, joka la shaba ni 21:8 ya Hesabu.
21:8.
Isome kwa sababu ya kupatia uhakika msikilizaji.
28 21:8.
21:8. Naam.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
Mungu akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti, itakuwa kila mtu aliyeumwa
itakuwa kila mtu aliyeumwa.
aitazamapo ataishi.
Kumbe joka ambalo aliinua Musa ni la nini?
La shaba
Na hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini?
kuinuliwa.
Ina maana sio Yesu mwenyewe, bali itakuwa ni Yesu nini?
Bonoko
Bonoko ama Yesu Samadha. Unajua Samadha, Samadha ni kitu fake,
Kitu fake.
fake.
bonoko, unaona? Kwa hivyo Yesu aliyesulubiwa ama aliyepelekwa msalabani sio Yesu mwenyewe, ni Yesu bonoko.
Bonoko.
Ndio nasema, bali walibabaishiwa, walifananishiwa mtu mwingine wakamtundika pale juu, wakadhani ni Yesu. Kama vile ile nyoka bado sio nyoka ya kweli, ni duplicate. So dada yangu, nadhani utakuwa umetuelewa. Huyu ndugu wa Yohana 20:27, Haruni anasema hajaridhika kwa sababu anasema ilikuwa lengo si kuonesha mifupa na nini. Lengo ilikuwa ni kuonesha mifupa na kila kitu, kwa sababu ukirudi katika kitabu cha Luka 24:36 Yesu anaweka wazi.
Nafikiri huyu Bwana Harun kuna kitu moja anatakiwa kujua.
Naam.
Ili ukuje uonyeshe kwamba mtu tayari ameshasulubiwa, kwanza angetuonyesha wapi kasulubiwa ili tuone shimo kwanza, kwa sababu sisi hapa kwenye kusulubiwa mwenyewe Yesu hayumo.
Naam. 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 Hatujafika.
Umeona eh?
Naam.
Ndio maana Yusuf anapenda kusema ule Samatha, kwa sababu ile ni mfananisho tu,
Ni mfano
Naam.
si ni mfananisho ya kuwapofua macho ili Mungu amwokoe Bwana Yesu.
Naam. Naam.
Na Yesu alikuwa ameokolewa na Mwenyezi Mungu kama anavyosema katika 5:7 Waebrania.
Aha. Naam.
5:7 Waibrania. Waibrania 5:5-7.
7
Waibrania 5:7.
Kuna huyu mwingine alitoa Mathayo 12:39 hata mpaka 41, nadhani huyo alikuwa anachagia mada.
anachangia mada tu.
Yeye ilikuwa sio swali, anachagia mada, ni katika ile tubo moyo wa nchi ile.
Aha. Ndio.
Naam.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi, dua pamoja na kulia sana.
Aha. Ndio. Aha. Maombi aliyofanya Bwana Yesu kwa ajili ya kuokolewa kutokana na mauti pamoja na dua na kulia sana.
Naam. Naam.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu
Kwa hivyo Mungu alimsikiliza dua yake akamuokoa Bwana Yesu. Sasa wewe ukisema kwamba kuna mwingine anaonekana na mashimo mkononi, basi huyo sio yule aliyekuwa anamuomba Mungu, sio yule aliyeokolewa.
Sisi tunashangaa ni yupi?
Sasa wewe ndio utuonyeshe, kwani kuna Yesu wangapi leo? Kwa sababu yule aliyemuomba Mungu, Mungu alishamuokoa.
Maana
Huyu mwingine anatokea anafanya kitu gani?
kabisa.
alafu kwa mfano au tunapokamilisha turudi upande wa studio kwa sababu ya swali nyingine 8:28 kitabu cha Yohana. Yesu anapiga kabisa, anasema yeye hatowahi kuachwa na Mungu akufe. 28 Yohana.
8:28.
Naam.
Basi Yesu akawaambia, 8:28.
Aha. Aha.
Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha 8:29.
Naam. 8:29. Aha.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami. Kumbe Yesu ambaye tunayemjua amekuwa na Mungu miaka yake yote, hajawahi kuachwa peke yake.
Na yule alikuwa anasema Mungu wangu mbona umeniacha?
Huyo sasa ndio, huyu ndio hatumjui, ndio huyo wa kuduguliwa misumari
Hatumjui huyo. Aha.
Atuele,
ambaye ni Yesu Bonoko.
Huyo ndo alibabaishiwa
Ndio Bonoko.
ama pengine kuna Yesu mwingine ama wengine, huenda atatuelezea.
kabisa.
Watatueleza wanaofuata, maana Yesu ambaye tunamfahamu yeye hajawahi achwa na Mungu. Huyo wa kuachwa msalabani sisi hatujamjua mpaka sasa. Watatuelezea upande wa studio mwingine.
Shuaib,
Mambo ndo hayo. Shukrani sana Sheikh Yusuf.
Naam.
Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Habari gani?
Salama sana, labda yako.
Mama, nimetokea kutoka hapa Karumande.
Naam John.
Kama mnasema Yesu hakukufa kwa msalaba, na wanasema bila kifo ya msalaba hiyo hakuna kanisa, tutafanya nini?
Ndio. Sawa sawa, shukrani sana kwa hiyo.
Sawa sawa. Naam.
Kama mnasema Yesu hakufa kwa msalaba, sasa tutafanya nini?
Swali nzuri.
tutafanya nini?
Na kwa kanisa tunafuata Yesu alikufa kwa msalaba. Sasa je, tutafuata nini?
Fuata ukweli.
Shukrani sana kwa hiyo.
Ustadhi Muhammad, kabla
Wacha aulize swali lingine.
Iqra FM, halo.
naam.
Hello, Iqra.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Karibu sana.
Huyu ni Ali kutoka Dandora.
Naam Ali.
Mimi swali langu nataka niulize aje, hao wenzetu huwa wanasema Mungu ndiye aliyetuma Yesu kuja kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Ndio. Aha.
Lakini sasa nataka mashehe wafafanue kweli katika hii kifo cha Yesu, Mungu alikuwa hapo mahali mwanzo hadi mwisho, ama nataka mashehe wafafanue hapo mahali hivyo.
Yaani kama Mungu amehusika.
Haya, shukrani sana Ali, utaweza kujibiwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Mambo ndo hayo msikilizaji, ikiwa imekatika dakika 45 baada ya saa 5, msikilizaji, bila shaka ukiwa hapa ndani ya 95.0 Iqra FM, idhaa iliyo tofauti msikilizaji, kweli mambo ndo hayo. Iqra FM, halo.
Halo, FM.
Naam.
Halo.
Halo Iqra FM, sema nami.
Ni Harun nimekuja na maswali ya mwisho.
Naam Harun.
Sawa, Zekaria 12:10.
Zakaria?
Swali la kwanza.
Naam.
Zekaria 12:10 inazungumzia kuhusu nani?
Naam.
Zekaria 12:10.
O Zakaria 12:10.
Zekaria 12:10.
Haya.
Swali la pili.
Ndio.
Zekaria Acts 1:3.
Acts 1:3.
Nazungumzia baada ya Yesu kufufuka, alikutana na watu waliokaa kwa siku 40.
Haya.
Kama kweli alikuwa anakuja anaogopa asisulubiwe, mbona alikuwa wakati wa kutangamana na watu kwa siku 40 alikuwa anaogopa kusulubiwa?
Naam. Naam.
Alafu jambo la mwisho, kabla muondoke, tafadhali msaidie mada pia tujitayarishe kama leo tukue ndani ya
Ndio.
Shukran sana. Mambo ndo hayo, mambo ndo hayo. Naona leo Haron amesoma Biblia kweli kweli.
Kabisa, amechangamka
Naam, alafu amekaa kwa mada.
Moja kwa moja. Sheikh Yusuf, naam.
Naam, Harun kwanza amekaa kwa mada, tunashukuru na tunampongeza kwa hilo, na wote wanaofuatilia leo na wanaotuuliza maswali leo wanafuata mada na kipindi kinaendelea na nidhamu ya hali ya juu, na sisi tunawapongeza wote wanaotusikiliza katika kipindi cha Dini ya Haki hapa Iqra FM.
mzuri kabisa.
Kwanza Ustadhi Muhammad, hapa kuna swali na ina maana huyu Mkristo kaelewa, amestikika sana.
Naam. Mashallah.
Anasema kama hakuna mpango huu wa msalaba, kama Yesu hakufa na wao wanaamini kule kanisani msalaba, watafanya nini ama watafuata nini?
Ndio. Aha.
Sasa hapa ina maana amefika mwisho, anataka mwelekeo.
Kabisa. Aha.
Mpe mwelekeo ndugu yangu.
Asante sana. Mimi nafikiri nitampa mwelekeo kama alivyopeana Bwana Yesu.
Naam,
Bwana Yesu ukisoma 11:29 Mathayo anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
naam,
Kama hivi kweli Yesu hajakufa msalabani, kanisani tunafanya nini? Tuende wapi? Ndio anauliza swali yake.
naam, naam,
Inatakiwa unaenda sehemu hii, Marko 1:16.
Marko 1:16 kama Yesu yani.
16. Yes. Kama Yesu kabisa, yani wewe unafanya shughuli kama Bwana Yesu, uache mambo mengi ili uweze kupata uzima wa milele.
naam.
Marko 1:16.
16.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simioni, Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Bahari. Aha. Aha. Endelea.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio. Aha. Ndio. Endelea.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Aha. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo na wa Zebedayo, Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakazitengeza nile zao.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Teremka chini.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Ndio. Aha. Safi. Hao ni watu wanne ambao Yesu anawapata, wawili sehemu moja, wawili sehemu moja. Amewachukua wote, anawaambia sasa nyinyi kwa sababu hamjui pa kwenda, subirini sasa niwapeleke sehemu ambayo inastahili. Kama huyu Bwana wetu alivyouliza, sasa tufanyeje? Hawa nao wanamuuliza Yesu, tunapelekwa wapi? Yesu akawapeleka wapi? Endelea.
Inasema wakashika njia mpaka Kapernaum,
Aha. Wakashika njia mpaka Kapernaume.
na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Safi. Aha. Yesu akawachukua wale watu na kuingia nao katika sinagogi, na ndio sehemu ambayo unatakiwa kwenda, sio kanisani tena. Sinagogi ni kitu gani? Hebu soma maelezo ya Biblia.
Maelezo ama maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Ehe.
Neno sinagogi tafsiri yake ni msikiti.
Ndio. Ehe, hii ni msikiti ambao unatakiwa kwenda. Kwa hivyo kule achana nao, Yesu hajakufa msalabani, njoo msikitini ndugu yangu.
Naam, naam. Na pia ninapoongezea ni kwamba jambo la msalaba tuache kabisa, kwa sababu msalaba sio ishara njema, ni ishara mbaya sana katika Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kumbukumbu la Taurati
Naam, 22.
21:22.
Usahau pia Harun aliuliza kuhusiana na Zakaria 12:10 ilikuwa inalenga nani? So nitarudi kwako Ustadh Muhammad.
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasao kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa.
akauawa
Kwanza mwenye kuuawa lazima awe na dhambi ambayo inampasa kufa.
na ukamtundika juu ya mti,
Nawe ukatundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
ndio nani? Kumbe ukienda pale msalabani ukitundikwa juu umelaaniwa, kumaanisha msalaba ama kile kinatumika kutundika ni ishara ya nini?
Ya laana.
Ya laana. So ukiona nyumba ya ibada iko na ile, unajua hapa kuna ile ishara.
Ile ishara
Ukiona kaburi iko na ile, kuna ishara. Sio mimi, ni maandiko kwamba msalaba ni alama ya nini?
ni maandiko yamesema ya laana.
Ya laana. Kwa hivyo ndugu yangu, hama mfuate Yesu.
Hama na mapema.
Kama ulivyoona kina Mathayo na wengine na Petro wakimfuata Yesu akawapeleka ndani ya msikiti, na wewe mfuate Yesu atakuleta mpaka msikitini. Kisha kuna huyu aliuliza tena mpango wa kifo cha Yesu, na tushasema mpango wa kifo cha Yesu kama ulikuwa wa Mungu ama Mungu alikadiria, alihusika mpaka mwisho.
Aha. Alihusika.
Nadhani ulishasema katika mada, lakini ni vizuri pia kumsaidia, pengine aliingia mada ikiwa imekamilika.
Asante.
Kama Mungu alihusika katika hiki kifo cha Yesu mpaka mwisho.
Kwanza katika kifo cha Yesu ili uwe ni wokozi, Mungu hajahusika.
Naam.
Na kama ingewezekana kuna mtu anakufa kwa ajili ya watu, basi Yesu angeumbwa kama mtu wa kwanza ili afe kwa ajili ya watoto wake watakaokuja baada yake.
Naam. Naam.
Lakini kuna watu tayari walishatangulia ambao walikuwa hawajazaliwa kabla ya Yesu, na kuna watu walizaliwa baada ya Yesu.
Naam. Naam.
Maana yake Yesu alikuwa amekuja kwa watu mahususi, na lengo lake ilikuwa sio kufa kwa ajili ya watu, bali lengo lake ilikuwa ni kuwafikishia watu maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hivyo mpango wa kufa kwa ajili ya mtu sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa Kayafa kama tulivyoelezea katika maandiko.
Naam. Na akiongezewa kuna baba yake Ibilisi katika Luka 22:3.
Na kuna baba yao Ibilisi.
Yeye shetani akamwingia Yuda.
Yuda aitwa Iskarioti ndo
So the mastermind
ni shetani mwenyewe kabisa.
ni shetani mwenyewe, sio Mungu. Nadhani atakuwa ametuelewa hapo. Turudi kwa sababu muda umeyoma sana. Katika Zakaria 12:10 anauliza inamuhusu nani?
Katika Zakaria 12:10 soma habari hizo za nyumba za Daudi nafikiri.
Zakaria
12:10.
12
Na akatoa Matendo 1:3.
12 ngapi?
12:10 Zakaria.
12:10.
Ndio.
Inasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu
Ndio. Hizo na habari za nyumba za Daudi, endelea.
Tena maombolezo.
roho ya neema na kuomba, na watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee.
Ndio. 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 Kwa hivyo hizi ni habari za nyumba za, lakini ukianza 7 kidogo kidogo kwa ajili ya kumfafanulia inaweza ikamsaidia kidogo.
Nadhani ataishaeleweka.
Anza 7 hapo hapo ili aweze kuelewa habari hizi hazihusiani kabisa na Bwana Yesu.
Alafu Ustadhi Muhammad, hata hapo hapo kwa sababu ya wakati, mimi naona iko sawa, kwa sababu huyu kachomwa.
Naam. Hapo. Ndio. Basi tuliachia hapo. Ndio.
Wapi Yesu kachomwa?
Amna.
Hata sijui ni nani huyu.
Mimi hata sina historia ya huyu aliyechomwa ni yupi.
Inazungumzia aliyechomwa,
Labda Ibrahimu ndiye aliyetiwa ndani ya moto, Mwenyezi Mungu anakasema ya nalu
alikuwa
Kuni bardan
kuni bardan ala
wa salama.
ala Ibrahim.
Ibrahim,
So kama kachomwa, mimi najua aliyekuwa ametupwa ndani ya moto ni Ibrahimu, sio Yesu.
ni Ibrahim.
Yesu hatuna taarifa ya kuchomwa kwake. Sijui nayo Matendo 1:3 inasema nini.
Matendo 1:3 kwanza haihusiani na mambo yake. Hizi ni barua ambazo zilikuwa zinaandikiwa moja, ukitaka kuelewa hizi na habari ambazo Theofilo alikuwa anaeleza ukianza Matendo 1:1. Kwa hivyo hazihusiani na kile ambacho anajaribu ku put forward.
Matendo 1:1. Kitabu kile cha kwanza analikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu
Kwa hivyo hizo ni habari ambazo zilikuwa zinaelekezwa kwa Theofilo, wala sio habari za uokovu wa kupatikana kwa kufa mtu. Kitabu ambacho kinaelezea kifo cha hawa watu ni Mathayo, Marko, Yohana na Luka. Hizi zingine ni kama reference na barua zilizoandikwa na Paulo na watu wengine.
Naam.
Nafikiri imeeleweka tu kwa haraka haraka.
So nadhani nafikiri upande wa studio maswali tumeweza kuyakamilisha, na naona muda unaenda sana, na mada ameomba Harun anataka kujua mada ya wiki ijayo ndio waweze kujitayarisha yeye na wenzake.
Aha. Haya, wachagulie mada, wewe ndio amiri wetu hapa.
utume
So mada tutakayofanya
kati ya Muhammad na
katika wiki ijayo tutaweka mada ya utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametumwa wapi na Yesu ametumwa wapi.
Kati ya Muhammad na Yesu.
Yaani mada kwanza sio, unajua kuna wengine hawaelewi mada. Mtu anakuja kusema mbona Muhammad alioa wanawake wengi eh? Ama anauliza mbona Muhammad alihalamisha ama akahalalisha alichokihalamisha Mwenyezi Mungu. Unaona, hiyo sio mada.
Ama fimbo ya Musa ilikuwa miti gani?
Washatuuliza mpaka ilikuwa ya rangi gani.
Sana.
So mada itahusu kati ya Yesu na Muhammad.
Nani mtume wa dunia nzima? Ama Yesu ametumwa kwa ajili ya kukomboa kina nani, na Muhammad ni mkombozi wa kina nani? Ikiwa kati ya Yesu na Muhammad, nani mtume aliyetimilizwa kwa ajili ya dunia nzima? Nadhani hiyo ndiyo mada itakayokuwa wiki ijayo. Sijui upande wa studio nyingine kama.
Kabla ya studio, naomba nichangie kitu moja ambalo liko nje ya mada kidogo.
Naam. Naam.
Wale ambao wanatusikiliza Waislamu na kila moja, naomba tu mnifanyie dua kwa baba yangu kidogo, ana mtihani, yuko hospitalini inshallah.
Naam.
Dua tu kidogo inshallah inaweza ikasaidia, Allah akamtoa pale inshallah,
Naam, asante sana kwa hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu muelewe hilo. Baba ya Ustadh Muhammad ako ICU, ni mgonjwa na hata hairuhusiwi kumuona, lakini dua za Waislamu zinafanya miujiza, zitamfikia inshallah.
zitamfikia inshallah.
Kwa hivyo Waislamu tunaomba dua zenyu na atakayewalipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya Muislamu kwa Muislamu ni makbul. Naam, upande wa studio.
Naam, shukran sana. Labda tukimalizia malizia tu wasia ya mwisho inshallah.
Naam, kwanza tunashukuru sana kwa wasikilizaji wetu, na ikiwa pengine uko na swali lolote unaweza kuzidi kutoa maswali yako katika katika pia YouTube yetu, YouTube channel Yusuf Da-WAA Kenya, unaweza kuweka maswali yako pale. Unaweza pia kutufuatilia katika Facebook, tuko na page ya Tawhid Islamic Preachers, unaweza uliza swali pale pia, ama ukanifuata katika hiyo Facebook Yusuf Wambugu ukaweka maswali yako na tutaweza kuyajibu hapa live. Na pia tunapenda kama ilivyokuwa hata next week maswali yawe katika mada, maswali yabaki katika mada.
Mada
Kwa hivyo pia tunawashukuru ndugu zetu ambao wanatuvumilia kwenye radio, ambao ni Wakristo, ni madugu zetu, wengine ni mama zetu, tumezaliwa ndani ya family za wasiokuwa Waislamu, na pia tutakuja kuwapatia historia zetu Mungu akipenda katika vipindi zijazo.
inshallah.
Tunawashukuru kwa kuvumilia na kusoma kwetu, na lengo letu sio kwamba tunawachukia. Uislamu ni amani, upendo, na tunawapenda nyote, na ukitupata barabarani tusalimiane, kwa studio tusalimiane. Hiki sio kipindi cha kuleta uhasama, bali ni ukumbi wa elimu unasaidia kila mwenye kufuatilia. Sijui Ustadhi Muhammad unaweza kuwa na wasia gani?
Mimi ningependa tu kusema kwa wale ambao wanahisi kwamba mafundisho wameelewa, wanahitaji kusilimu, basi wasirudi nyuma. Muda wote unaweza ukasilimu hata kupitia redio hapa moja kwa moja au kutufuata katika mitandao zetu kama zilivyotolewa.
Naam.
Unaweza ukaingia katika Uislamu na ni bure kabisa, hamna malipo yote. Wewe uchukue muda wako tu wa kusoma Uislamu.
Naam.
Tofauti na dini zingine, lazima usome uelewe unafuata kitu gani. Asalamu alaykum.
Ustadhi Said, sijui nawe uko na wasia upi?
Na nikimalizia, kuna comment pale kwa YouTube kuhusiana na wengine hawapati nini ile vizuri, hawapati frequencies zinaitwa nini?
Naam. Tunaomba wakurugenzi wa Iqraa FM kule Zanzibari wanaisikiza Iqra, lakini wanasema wanaisikia kwa bali, wanaomba mawimbi yaongezwe kule Zanzibari wapate raha ya kipindi cha dini ya haki.
Waliomba kwa mbali sana,
So hiyo ni kwa wakurugenzi wa Iqraa FM, na wanaomba wengi mpaka kule Murang'a wanasema, na Meru wanasema bana, hii tungependa sana Iqra ingeenda zaidi.
na ni wengi wanasikiza.
Kwa hivyo kwa wanao tufuatilia ujumbe tumefikisha kwa Iqraa FM, kwa wakurugenzi, mjaribu kuongeza mawimbi, watu wanataka kuwasikia kule, kusikia na kupata manufaa kutoka katika studio za Iqra. Kwako ndugu yangu.
Naam, shukran sana. Kwa hiyo inshallah tutaweza kufanyia kazi na tutaweza kuwafikia inshallah, na Allah pia awajaze kila la khairi, awajaze afya na umri ili muweze kutufunza kila
Amin.
Amen.
kukicha kuhusiana na dini ya haki. Msikilizaji, mwisho wa kipindi cha Dini ya Haki hadi Jumatatu ijayo. Naitwa Shuaib Ali, utapokea mukhtasari wa habari ikitimu tu saa 6 kamili.
والحمد.